Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Baraza kwa kauli moja tumeazimia kuwapongeza sana wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika Januari ya 18 na 19 kwa mambo makubwa mawili ambayo yalifanyika kwenye mkutano huo. Moja ni maamuzi ya mkutano huo kuongeza wigo wa demokrasia katika chama chetu kwa kubadilisha baadhi ya vifungu katika katiba yetu ya chama vinavyotoa fursa leo ya mabaraza ya wajumbe wa mabaraza mbalimbali katika ngazi mbalimbali kuingia katika mikutano ya uchaguzi ya chama chetu. Hii kwetu tunaona ni kutanua wigo wa demokrasia kwa kuwaongeza watu wa kwenda kufanya maamuzi, lakini sio tu wajumbe wa baraza wa mabaraza ya jumuiya, lakini pia mabalozi ambao sisi tunaamini ndiyo msingi wa chama chetu. Lakini pili, tunaupongeza mkutano mkuu maalum wa CCM kwa kuwachagua Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, ambao hawa ndio watapeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi ujao wa mwaka huu. Lakini sambamba na hilo, tunaendelea kupongeza mkutano mkuu kwa kumchagua kwa kishindo mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambaye si mwingine ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Pamoja na pongezi hizo, Baraza la Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Kagera tunawapongeza vile vile vijana wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza kwa wingi katika uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa kwa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo. Moja, katika swala zima la kushiriki kujiandikisha kwenye maeneo yao, lakini pili, kushiriki kwenda kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika mitaa yetu, vijiji na vitongoji. Mfano, katika mkoa wetu wa Kagera leo tunao vijana takriban 654 ambao walienda wakagombea na wakaaminiwa na wanachama wa CCM, wakaaminiwa na wananchi, na leo ni wenye viti wa vijiji, ni wenye viti wa mitaa, ni wenye viti wa vitongoji na wengine ni wajumbe wa serikali za vijiji na mitaa. Hivyo tuendelee kutoa rai kwa vijana wote ndani ya mkoa wa Kagera kuendelea kujitokeza kwa wingi kushiriki ipasavyo katika uchaguzi huu wa serikali, uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka huu wa 2025. Na hapa tunazo nafasi za udiwani na ubunge. Baraza linatoa rai na kuwasihi vijana waende washiriki, moja, kwa kuhakikisha wanajitokeza kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu, lakini pili, kuhakikisha wanashiriki katika kuomba nafasi za udiwani na ubunge kwenye maeneo yao. Lakini sambamba na hilo, tuendelee kutoa rai kwa vijana wote ndani ya mkoa wa Kagera bila kujali itikadi za vyama vyetu, kuendelea kuwapuuza, kuendelea kuachana na matamko ya watu wachache ambao wanataka kususia uchaguzi wa mwaka huu wa 2025 kwa maslahi yao binafsi. Lakini vile vile tuendelee kutoa rai kwa hawa watu ambao wanaonyesha kutotaka uchaguzi kufanyika kwenye nchi yetu, kuendelea kutii sheria zetu, kuendelea kutii katiba yetu, kwa sababu tunaamini kwamba uchaguzi kwenye nchi yetu sio takwa la chama chochote cha kisiasa, na bali uchaguzi ni takwa la kikatiba ambayo katiba ndiyo sheria mama inayotuongoza kwenye nchi yetu. Na wakati mwingine tunajiuliza kama watu hawa hawawezi kuheshimu katiba ambayo ndiyo sheria mama ya nchi, hata haya mabadiliko wanayoyahitaji wanaweza wasiyaheshimu kwa sababu wameshindwa kuheshimu katiba ya nchi yetu. Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!